Dr. Magufuli ametoa onyo hilo Ikulu jijini Dar es Salaam mara baada ya kushuhudia utiaji saini wa mkataba wa ushirikiano baina ya Tanzania na Uganda uliofanyika mbele yake na Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni ambaye yupo nchini kwa ziara ya kikazi ya siku mbili.
Na mwekezaji naye aambiwe kwamba asitafute visingizio. Kama ni genuine investor afanye kazi, asitafute visingizio singizio vidogo vidogo vya kushindwa kujenga, halafu akasingizia kwamba mahali fulani hawafanyi, kumbe yeye ndiyo ni tatizo. Lakini tumezungumza pia principally kwamba kuna vitu vidogo vidogo, kwa mfano, ambavyo ni vidogo sana wala havihitaji hata kuwa kutuchukulia muda. Lakini nimemweleza pia Mheshimiwa Rais kwamba wakati wa ujenzi kuna maeneo mengine ambayo yatakuwa yanapita kwenye road reserve, na sisi kwa mujibu wa sheria namba 7 ya mwaka 2013 yale huwa yako chini ya serikali. Tunasema tutaweka consideration ili kusudi bomba lipite na lijengwe limalizike haraka.
Aidha, Rais Dr. Magufuli amemweleza mgeni wake Rais Museveni kuwa Tanzania imeanza kujenga reli kutoka Dar es Salaam hadi mkoani Mwanza kwa kiwango cha kisasa, ambapo itakapofika mkoani Mwanza atajenga bandari kavu maalum kwa ajili ya kuhudumia wafanyabiashara wa Uganda pekee.
Tumeamua pale Mwanza tutatengeneza dry port ambayo itakuwa special kwa ajili ya wafanyabiashara wa Uganda tu, ili mfanyabiashara wa Uganda anapotaka kufata mizigo yake asihangaike kuja Dar es Salaam. Atafanya process zote pale Mwanza na mizigo yake anapeleka. Na kwa sababu hiyo tumefanizia ukarabati wa matengenezo wa MV Umoja ambayo itakuwa inapakia mabehewa mpaka Port Bell kule Uganda, na tumekubaliana na Mheshimiwa Rais kwamba zile kilomita 11 za kutoka Port Bell kwenda Kampala watazitengeneza ili kusudi mizigo hiyo inafika, na hii ni short distance. Kwa hiyo ile gharama za kusafirisha mzigo kutoka bandari ya Dar es Salaam mpaka Uganda itakuwa cheaper zaidi, kwa sababu kwanza distance ni ndogo na tutakuwa tumetoa hizo bureaucracies ambazo zipo.
Kwa upande wake, Rais Museveni amesema nchi ya Uganda inaitambua Tanzania kama rafiki wa kweli na kwamba atashirikiana na Rais Dr. Magufuli katika nyanja zote, lengo kuu likiwa ni kuwafanya Watanzania na Waganda waweze kuishi maisha bora zaidi ya hivi sasa.
And then omunyamukago, munywani wange, my friend. So Tanzania ni vyote viwili, kwa sababu kwa familia unaweza kuwa na ndugu yako, lakini sio rafiki yako. Ni ndugu lakini sio rafiki. Mnaunganishwa na damu, lakini vitendo you are not friends, you are not close. Na Tanzania na Uganda kwanza ni ndugu, lakini vile vile ni rafiki. Undugu huu ni undugu wa watu wa ziwa, maziwa makubwa. Hao watu ni wamoja hao.
Baadhi ya nyanja ambazo Tanzania na Uganda wamekubaliana kushirikiana ni kuimarisha biashara miongoni mwao, kushirikiana katika usafiri wa anga, mawaziri wa mambo ya nje kukutana mara kwa mara na kujadiliana jinsi ya kuboresha uhusiano baina ya Tanzania na Uganda. Rais Yoweri Kaguta Museveni amepata mapokezi rasmi ya mkuu wa nchi katika uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ikiwemo kupigiwa mizinga 21, kukagua gwaride la heshima na burudani ya ngoma za utamaduni akiwa na mwenyeji wake Dr. John Magufuli.
Ndivyo ambavyo Tanzania na Uganda zilivyodhamiria kuendelea kushirikiana katika nyanja mbalimbali. Nikiripoti kutoka Ikulu jijini Dar es Salaam, mimi ni Sakwisa Mwaifuge wa ITV.